Mbio za mwaka huu za Kass Marathon zitafanyika tarehe 16 mwezi wa Novemba. Waandalizi wanasema kuwa kifaa maalum ama cha kunasa mienendo ya wanariadha kitatumika kwa mara ya kwanza. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa makala ya 4 ya mashindano hayo, mkurugenzi mkuu wa Kass Media Julius Lamaon alitangaza kuwa mabadiliko yamefanyiwa sehemu ya kuanzia na ile ya kukamilisha mbio hizo.
Kwa muda wa miaka 7 sasa, mbio za Kass Marathon zimekuwa zikianza katika eneo hili karibu na kitongoji cha Chebarbar na kukamilika nje ya makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu. Lakini mwaka huu mashindano haya yataanza nje ya shule ya upili ya Kapsabet na kukamilika katika klabu ya Eldoret. Kufikia sasa wanariadha 600 wamejiandikisha kushiriki na siku ya mwisho ya kujiandikisha ni tarehe 10 mwezi ujao.
This year we are introducing a tracking chip, and then we are able to track it in four places every 10 kilometers as an antenna to be able to pick athletes as they move. So we are able at the finish point to know those athletes that have crossed every 10 kilometers.
Benki ya Transnational ndiyo mdhamini mkuu, lakini kampuni ya Safaricom, Amaco Insurance, NSSF pia ni miongoni mwa wadhamini.
Like to have a jackpot for the marathons because in the world they have the major marathons.
Why we started Kass Marathon, the idea was to create an international event at home.
Bingwa wa mbio za Chicago mwaka huu Rita Jeptoo na Geoffrey Mutai walitambua vipaji vyao katika mbio hizi za Kass. Joshua Kemboi.